Mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amelalamikia kukithiri kwa visa vya dhuluma za kijinsia na za kingono, akisema kuwa utamaduni umekuwa mstari wa mbele kuzuia kina dada wanaodhulumiwa kupata haki.
Murkomen ameyasema haya huko kaunti ya Taita Taveta katika funga kazi ya jukwaa la usalama eneo la Pwani, akisisitiza kwamba jamii imekuwa mstari wa mbele kuficha visa vya ubakaji ikiwemo vile ambavyo vinatekelezwa na familia za waathiriwa na hata ulawiti.
Na aliwataka maafisa wa serikali ikiwemo machifu kutozembea na kuongeza juhudi za kufuatilia visa hivi ili kuvikomesha.
Yaani mtoto mdogo ako na mtoto, hii maneno iko kwa chief. Ukiuliza chief anakupeleka east, anakupeleka west. Ukifika tena kwa OCS ukijaribu kuuliza anakwambia rudi tena kwa chief. Hii maneno ya incest imeingililia kati kwa sababu chief anahusika, politicians, mtu wako akishikwa unapigiwa simu, the same same politician unalipa pesa huyo mhalifu atolewe.
Na mimi nawaomba ninyi wazazi, tusikuwe ni wale kama wewe mama unajua bwana yako ni mnyama ananyemelea watoto, usivumilie ati unamchunga bwana yako ati kwa sababu unataka kuchunga ndoa. Hiyo sio ndoa, hiyo ni cell, hiyo ni muuni na ni muaji. Tumesikizana? Kama jamii kama kijana yako ama relative ama you have an uncle ambaye anajiingiza kwa mambo hayo, tunataka community jitokeze ifanye kazi na sisi ili tuondoe hii shida ambayo tuko nayo. This is the leading county in gender based violence.